Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mashtaka ya Nandy nadhani kwamba kila kitu kimeenda vizuri kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Ni kweli kwamba changamoto ndogo ndogo katika maisha huwa hazikosekani. Nilifanya changamoto lakini changamoto ikatokea na mwisho wa siku utaratibu ambao ukafanyika, na hadi hivi unapoona kwamba niko huru na kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo sina shida na sina wasiwasi na pia sina changamoto nyingine mimi na Nandy au wala mimi na ndugu yangu au kaka yangu Billnass. Kwa tuko vizuri.
Sasa hauoni kana kwamba bwana kwenye soka tofauti na kwenye muziki bwana?
Eh?
Hauoni kwenye soka tofauti na muziki?
Mimi ni msanii. Msanii siku zote huwa anaishi katika ulimwengu wa sanaa. Kwa hiyo hata mpira na pia ni sanaa. Yote tunayofanya ni mambo ya sanaa. Tunazungumzia mpira maana yake kwa sababu mpira tunaupenda. Na pia mimi nikizungumzia mambo ya sanaa ya uigizaji, sanaa ya uimbaji, na pia ni miongoni mwa kipaji changu. Nimesomea sanaa BASATA, sawa, na cheti kabisa cha sanaa. Kwa hiyo nilichokiongea au nikifanya kitu, sifanyi kitu kwa sababu Nimesomea Bagamoyo.
Umesomea sanaa wapi? BASATA? Bagamoyo.
Yeah.
Ulifikiria nini kutoa kauli kama ile kwa Nandy?
Eh?
Ulifikiria nini kutoa kauli kama ile kwa Nandy? Ulifikiria nini?
Okay, nilifikiria nini?
Kutoa kauli kama ile kwa Nandy, ndio.
Nadhani katika maisha kuna kukosea. Unapokosea ndipo unapopata muda wa kujirekebisha. Binadamu tumezaliwa kukosea, afu ndipo fanyaje tunakaa sawa. Kwamba nilikosea, siwezi kusema nilifikiria nini. Cha kwanza niliwaza mimi kutengeneza content. Sawa, ambayo kwamba iendelee sawa kunifanya mimi kwa niishi hapa mjini. Lakini sikuwaza nyuma hicho kitu ambacho nimekifanya. Mwisho wa siku kwamba ikanitokea puani. Lakini sio mbaya, tunasema kwamba ajali katika kazi ya mwanadamu ni kitu cha kawaida sana. Sio kwangu mimi peke yangu tu. Popote pale kuna ajali. Ukiwa dereva daladala unapata ajali, ukiwa si dereva wa taxi utapata ajali. Lakini mahala popote pale katika maisha ya mwanadamu ni kupata ajali katika kazi yake ni kitu cha kawaida sana.
Hilo ulijifunza?
Nimejifunza kwa hatua moja hatua nyingine. Hatua ya kwanza nimejifunza kwamba kabla sijafanya jambo lazima nianze kufikiri. Lakini pia nikafundishwa swala lingine kwa kaka yangu Billnass. Akaniambia kwamba fikiri kabla ya kutenda. Maana kuna maana neno lingine usiingize katika njia nyingine. Aliniambia hivyo, maana neno lingine usiingize kwenye njia nyingine. Huwezi jua kwamba neno ukiingiza watu wakoje. Kwa hiyo mimi nilifanya kitu ambacho sikutafakari nyuma yake itakuwa nini au kuna nini.
Kwa yule ambaye
Ulikamatwa vipi? Hebu tuambie jinsi ambavyo ulikamatwa mpaka mwisho wa siku ukapelekwa polisi.
Sababu ilikuwa ni nini?
Kukamatwa maana ni kama utaratibu mwingine, nilipigiwa simu na polisi niende Oysterbay. Sawa, mimi nikasema sio mbaya, kwa sababu mimi sio mhalifu, ni mtu ambaye ni mtu mzuri, anaishi maisha yangu kupitia kutengeneza content na pia kufanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo hivyo nimeenda nani polisi, sikuwa mkaidi, nikaenda mwenyewe. Baada ya kufika kule nikaambiwa hapo kuna kesi 1 2 3. Nikasema sawa. Kwa hiyo nani kanifungulia kesi, nikaambiwa. Nikaambia basi hakuna jambo la msingi lingine, nikaingia ndani selo, nikakaa sio kama siku 5. Baada ya siku 5 nadhani kwamba utaratibu wa kisheria ukafuatwa kama haki ya mwanadamu au haki ya Mtanzania, nikiwekewa zamani.
Ulikaa siku 5?
Yes.
Sababu ilikuwa ni nini kwa asiyefahamu?
Sababu kwa kesi ambayo nimefungulia pale ilikuwa ni kesi ya wizi wa pete. Pamoja mimi katika content sikusema kama nimeiba, lakini kwa sababu kwamba alifanya vile Billnass kwa sababu ya kumsaidia.
Wewe ulisemaje?
Mimi aliyosema nimeyasema. Ila kwa mimi niliposema Mahakamani, bahati nzuri hatukubahatika kwenda kwa sababu kaka yangu Billnass yeye hakuwa na lengo baya na mimi.
Kwa sababu ulipelekwa mahakamani.
Yeye alikuwa na lengo la kunifundisha mimi niwe mfano kwa vijana wengine kwamba tunatengeneza content kwa ajili ya kutengeneza brand ya majina au kupata fedha, basi tuwe makini namna ya kutengeneza content. Kwa hiyo kila ambacho alichonifundisha na mimi nashukuru Mungu. Lakini kingine, yeye ni star au ni watu maarufu. Watu maarufu nadhani kwamba hata Shitano Yanga alishasema kwamba ukisha kuwa maarufu, sisi watu wa chini tunahitaji kwamba kufanikiwa kupitia nyinyi, kupitia watu maarufu. Kwa hiyo ndio maana huwa tunajaribu kutengeneza content za watu maarufu ili na sisi tusogee.
Lakini hebu tuambie, ulikuwa unafanya kitu ukijua kwamba Billnass na Nandy ni mtu na mke wake.
Madhara kwamba kugusa ndoa ni kitu kibaya sana. Unazungumzia pete, nawe ni mwanaume, manake hizo pete alichukua sehemu gani? Ukufikiria kwamba inaweza kaleta madhara?
Na ndio maana mwanzo nimesema kwamba kutenda kosa sio kurudia kosa, ila ukirudia kosa ndio ni kosa. Sawa. Wakati natenda kosa sikujua kama itakuwa ni kosa hilo. Sawa, lakini baada ya dunia kuniambia kwamba hapa uliteleza hapa, ndipo nikajua ala, kumbe hapa si pazuri, na ndipo nimesema hata Billnass namshukuru sana kwamba alichokifanya yeye sio kutaka kunifunga, hapana. Alihitaji kunifundisha kwamba wakati mwingine na watu wengine na vijana wengine, kabla jambo hawajafanya waanze kufikiri kwanza.
Lakini inaonekana kama ulikuwa umekusudia na ulijua kwamba hii ni sehemu ya kiki, itanipeleka mbali sana, ngoja nifanye tu. Na ulikuwa unajitenga sehemu na rekodi na pete yake na nini na vitu kama hivyo, huku ukijua nani kuna mvurugano, pete ya Nandy haionekani. Jamii ilikuchukuliaje mara baada sasa ya tukio hilo?
Unajua siku zote yaani wakati mwanadamu anatenda kosa kuna vitu vingi sana. Inawezekana kosa lako ukatenda kwa makusudi au ukatenda kosa sio kwa makusudi. Kwa hiyo mimi nikisema makusudi, hapana. Wakati ninafanya jambo niliona kama ni jambo la kawaida, yaani sikuchukulia ukubwa. Nieleweni kwa kitu kimoja, yaani sikulichukulia jambo litakuwa ni kubwa kama vile watu wanavyofikiria, lakini mwisho wa siku jambo likawa ni kubwa. Lakini baada ya kufanya ile content watu wakaanza kuniambia bwana, hapo umekosea, hapo umekosea, itakuletea shida. Lakini baadaye nikija kuangalia clip zangu kuangalia, nikajikuta kwamba kumbe ni kweli. Lakini ile ni kweli tayari, habari sio kwa mjini zaidi. Nafanyaje? Basi nikasema kwamba basi Mungu atakavyoamua basi itakuwa hivyo hivyo. Na mwisho wa siku hapa naye Billnass akanichukua kama kunifundisha sehemu ya maisha. Sawa, ila kupitia mimi ninawasihi vijana wengine hapo kwamba wakihitaji kutengeneza content sawa, yeyote ile, wasipende sana kumfocus mtu, na kama focus mtu waangalie maneno, maana ni shida ni maneno. Neno ukizungumza vibaya, basi inaweza kufanya kwa maneno yako kwamba wewe ukaozea jela.
Kwa hiyo hutorudia tena.
Kiuhalisia siwezi kurudia tena, yaani kurudia siwezi kurudia tena. Ili funzo alionifunza ni kubwa, niwaambie tu kweli. Billnass ameninyoosha na nimenyooka.
Amekunyoshaje? Hebu tuambie.
Kuninyoosha maana yake nini? Kukaa siku 5 selo sio kazi ndogo. Kule selo ni selo tu, asiwaambie mtu. Unapokaa siku 5 maana yake nini? Maana yake kwamba kila kitu umepoteza kwako. Na mimi mtoto kimaskini, ninapokaa siku 5 nikirudi nyumbani, yaani ndo naanza moja kila kitu.
Na umekula vichapo sana mle ndani.
Nisiseme uongo, nadhani kwa maagizo yake. Mimi sikupigwa kwa sababu hata kwenda sikushurutishwa. Nilipigiwa simu nikaenda mwenyewe, na hata nikiwa mule ndani wala sikupigwa, na siwezi kupigwa kwa sababu mimi sijafanya kosa kubwa, kwa sababu sijaiba na sijafanya mauaji. Kwa hiyo kwa nini nipigwe? Na wakati nimeitwa kithibitisho kipo pale, bwana uliongea hii, na mimi watu wengi wananifahamu kwamba ni mtu wa natengeneza content za mtandaoni, maisha yangu na pia naenda.
Polisi uliwakatalia kwamba hujafanya kosa, lakini
Polisi niliwaambia kila ambacho walichonieleza au walichoniuliza.
Ukasemaje?
Sawa.
Ndio au hapana?
Niliwaambia ni hapana. Huwezi kusema ndio wakati kitu hujafanya. Ukisema ndio basi kitu ushafanya. Mimi nilisema ni hapana na ni kweli ni hapana, kwa sababu haijawahi na sijawahi na simfahamu. Unajua ukisema hapana mtu ambaye hujawahi hata kuwa naye hivi hapo, unasemaje ndio? Kwa hiyo niliwaeleza mimi kwamba natengeneza content, na hii content nilivyotengeneza mwisho wa siku kwamba imenitokea puani. Mwisho wa siku kama hivi niko hapa na kweli Billnass kaninyosha na mimi nikanyoka. Kukaa siku 5 jamani, tuache utani. Kukaa siku 5 kule selo sio kuzuri kule. Kule hujui, alafu kule kupo kwenye handaki kule hujui kule. Haujui kama sasa hivi ni asubuhi au sasa hivi ni mchana. Kwa hiyo nasema namshukuru sana. Next sitaweza kurudia.
Imekupeleka mpaka hatua gani? Kwa sababu lengo lako lilikuwa ni kutafuta kiki na kiki uliipata. Bila shaka kuna kitu unajivunia pia pamoja na makosa ambayo unajutia.
Kwa hapo no comment.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.